Unaongoza maandamano.
Just in case kitu happen kwa kwanza.
As in hiyo ndo kitu yenye we kama ni risasi inakuja ndo unachapwa wa kwanza.
Wewe unapata.
But one thing I'm proud about being a Gen, no, mimi ni about those Gen Zs, eh?
Gen K, Gen Kenyan. Generation Kenya.
Yeah, is that they are, because hata ukiangalia what they were wakijidescribe asema they are tribeless, they are what, partyless, they are leaderless. Yani kwanza kwa hiyo part ya tribeless is very important, unajua?
Very true.
Unajua, I was looking at a clip yenye the former president Uhuru Kenyatta aliambiwa, said like, you have a crop of new generation that is coming up. If these people, if you don't manage them well, this is a time bomb that is coming to explode.
True.
That's
Watu wanafikiri huyu jamaa ni mlevi, of course wanamuitanga mlevi.
no, they see it.
But one thing nastuka sana, a drunkard can see the future, but a man of God did not see that.
Did not see it.
Wow.
But niliona Pastor T kuna kitu alisemanga.
Inanistua sana.
Pastor T alisema kwamba maGen Z, Gen Z waogope. Unaona?
For sure.
Au maGen Z wenye sasa mnaona hivi, hao ni wasi wakiamua kitu wanafanya.
Wako na unity.
Alisema before tufanye. Alafu niko na wakardinali wakakuja wakasema kuna siku moja mayouth wataungana.
For sure.
Si ilifanyika?
Na wafanye hiyo kitu.
Ilifanyika.
Alafu.